AKOTHEE bana ni mmoja kati ya wasanii ambao wako katika kipande cha Kenya, lakini AKOTHEE ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kabisa kumchukia vibaya mno TanashaDonna Oketch wazi wazi. Kwa sababu hata siku moja hutamkuta AKOTHEE akimshobokea TanashaDonna Oketch hata kwa sekunde moja, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa wakati mgumu sana, hasa pale ambapo TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo vingetegemewa labda angeweza kuvifanya AKOTHEE, lakini this time tunaona kabisa anavifanya TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimezidi kumchafua kichwa AKOTHEE na kuona kabisa bana, sasa hii itakuwa ni too much, kwa sababu siku zote tunaona kabisa TanashaDonna Oketch amekuwa msichana ambaye yuko humble, lakini pia amekuwa msichana mwenye heshima kubwa sana anayependwa na kila mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akimuona tu vile TanashaDonna jinsi alivyo, lakini watu wengi wakiamini kabisa AKOTHEE angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumuishi birthday Naseeb Junior, lakini kitu ambacho hakijaweza kutokea kwa sababu hata kama AKOTHEE kweli utakuwa na bifu la chini chini na TanashaDonna Oketch, na bifu lote hili hapa lilitokana na kwamba AKOTHEE alikuwa anamsupport sana Zari the Boss Lady wakati ule pale TanashaDonna Oketch alipokuwa akiingia katika mahusiano, Tanasha akiingia katika mahusiano na DiamondPlatnumz. Kwa hiyo AKOTHEE akawa upande wa Zari the Boss Lady, kama vile akawa anamchukia TanashaDonna Oketch bila ya kujali kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye wamekuwa ni wana Kenya kwa sababu wao wote wametoka the one nation. Kwa hiyo ingekuwa si ngumu ama ingekuwa si rahisi kwa wao kuwa na tofauti, lakini AKOTHEE aliweza kutia tofauti zake hizo hapo kwa TanashaDonna Oketch na akionekana akiwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini baadaye pia mambo yake yeye na Zari the Boss Lady yakaweza kuparangikika, lakini akaona hii ni aibu. Akirudi kwenye upande wa TanashaDonna Oketch akaona kabisa angeweza kupata aibu kubwa sana. So kitu ambacho alikifanya, aliona bora tu wa mute na mambo yake mengine yaweze kuendelea. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana, kitu hiko hapo kimekuwa kikimfanya vibaya sana TanashaDonna Oketch kwa AKOTHEE, kwa sababu TanashaDonna Oketch yeye mwenyewe amekuwa hana wasiwasi, lakini AKOTHEE yeye ndo ambaye anapata tabu sana, kwa sababu yeye kama yeye ndo legendary, lakini wanakuja watoto kama kina TanashaDonna Oketch wanataka ku take over, wanataka kuchukua kila kitu ambacho kipo katika industry, ambacho kitu hicho hapo ndicho ambacho kinamtoa machozi sana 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 AKOTHEE. Lakini bana, hilo hapo alipingiki kwa sababu Mwenyezi Mungu akiamuaga kufanyaga lake basi hufanyaga tu. Hilo halina kupinga wala hilo halina mjadala, kwa sababu Mungu akiamua kumpa mtu fulani atampa tu. Lazima ujue kwamba ukiwa na bifu na TanashaDonna Oketch au na mtu yote ile, haiwezi kukusaidia chochote. So AKOTHEE anajaribu tu kuforce bifu na TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote anaonekana yuko pure, lakini pia anaonekana ni mwanamke ambaye hataki ujinga ujinga mwingi. Yani wewe unaweza ukataka bifu lolote lile na TanashaDonna Oketch, lakini yeye asikupe ule mwanya wa kuweza kupata bifu hilo pale, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanajielewa na wanatambua kitu gani ambacho wanakifanya. Sio kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana TanashaDonna Oketch, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kupata mafanikio makubwa sana kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, kusema za ukweli, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akiwa sosi ya mapatanisho ya watu wengi sana, na hivyo watu wengi wakiamini pia hata AKOTHEE pia ye mwenyewe tu akitaka kupatana na TanashaDonna Oketch basi watapatana tu muda sio mrefu. TanashaDonna Oketch hawezi kuacha kumlaumu DiamondPlatnumz hata mara moja. Hata kama ni wewe ungekuwa TanashaDonna Oketch, lazima tu ungeendelea kumlaumu DiamondPlatnumz kwa sababu mwanaume ambaye hajali mtoto wake ni mwanaume ambaye ni mbaya, ni mwanaume ambaye anatakiwa apewe fundisho kubwa sana, ni mwanaume ambaye anatakiwa aadhibiwe, kwa sababu wakati unaenda kumapproach mwanamke na unajua kabisa na ujauzito, lazima ujue kabisa wewe ndio baba na lazima wewe ufanye kitu fulani ili uweze kumpa happy, kumpa ama kumpa furaha mtoto wako ambaye ni Naseeb Junior. Lakini kitu ambacho kinaenda kutokea, Diamondplatnumz unajikuta yani anajikuta mwamba kweli, rafiki yangu. Yani wewe Diamondplatnumz kweli unashindwa hata kumjali Naseeb Junior kweli. Unataka Naseeb Junior ajaliwe na nani? Mimi nitoke Dar Live kweli niende kumjali Naseeb Junior au atoke nani shabiki yangu aende akamjali Naseeb Junior? Wewe ndio mtoto wake, ndio mtoto wake, lakini wewe ndio ambaye unaweza kutoa mahitaji yoyote ambayo yanahusiana na Naseeb Junior. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwa Diamondplatnumz, hivi kweli Diamondplatnumz kitu gani ambacho Naseeb Junior ameweza kufanyia mpaka kweli unashindwa kumlea, unashindwa kumzingatia, unashindwa kumuelewa Naseeb Junior, hali ya kuwa ni mtoto ambaye amefanana na wewe copyright? E bwana, asikwambie mtu, Naseeb Junior ni mtu ambaye amefanana na Diamondplatnumz 100% kila kitu. E bana, unaweza kuniambia chochote kile ambacho utasema, lakini amefanana na Diamondplatnumz A to Z. Sasa fikiria kama Naseeb Junior pale ni mtoto amefanana na Diamondplatnumz copyright, je, atakapokuwa mkubwa itakuwa kuwa vipi? Hapo ndipo maswali ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na watu wengi wakimwambia kabisa kwamba Diamondplatnumz, acha kabisa vitu ambavyo havieleweki, hebu fanya kitu fulani ambacho ni cha kiutu uzima, kitu fulani ambacho kitaweza kumsaidia Naseeb Junior pamoja na wewe mwenyewe katika maisha yako. Acha kabisa Diamondplatnumz. TanashaDonna Oketch lazima kusema za ukweli ampende tu Rayvanny pamoja na mpenzi wake ambaye ni Rayvanny, kwa sababu hawa watu wawili ni watu ambao wanaonekana kabisa wakijirespect, lakini pia ni watu ambao wakionekana kabisa wakimkubali TanashaDonna Oketch pamoja na familia yake, kutokana na magumu ambayo TanashaDonna Oketch aliweza kupitia. Lakini Rayvanny hata siku moja hajawahi kuacha kusita kuja kucomment katika peji ya TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana kwa upande wa TanashaDonna Oketch, na amekuwa akipendwa sana TanashaDonna Oketch kwa sababu always TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli mtu yoyote asingeweza kuvifanya, wala mtu yoyote asingezani kama kwake ingekuwa rahisi kuvifanya, lakini at the end of the day amefanya na mambo yanaendelea kumnyokea kama kawaida. So Rayvanny amekuwa akipewa bless nyingi sana na TanashaDonna Oketch kutokana na upendo ambao amekuwa akiutoa kwa TanashaDonna Oketch, na hata wewe ungekuwa wewe lazima ungempa mtu blessed ambaye yeye anakuwa anakubless. Ndiyo, siku zote hata mama Diamondplatnumz pia naye anakuwaga na matatizo yake pia katika familia ya Diamondplatnumz, lakini mtu ambaye ameshindwa kuvumilia na akasema mge support TanashaDonna Oketch na Naseeb Junior. So kusema za ukweli hata TanashaDonna Oketch amebidi tu atoe fadhila zake, amrudishie fadhila mama Diamondplatnumz, na akaweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hug thanks to all the parties that come together to make sure my son Naseeb Junior had a blast on his first birthday. Nawashukuru sana, thanks to Butterfly Wedding for the lovely decor, Cake Siri Kenya for the delicious Coco Melody. Bana, hii tunaona kabisa ameweza kuwajumuisha watu wote ambao wameweza kujumuika na yeye katika birthday ya Naseeb Junior, kitu ambacho kusema za ukweli ni kikubwa sana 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 kwa TanashaDonna Oketch pamoja na Naseeb Junior. Kutokana na hili tunaweza kusema kwamba anytime ugomvi pia wa Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch unaweza kumalizwa, kwa sababu siku zote watoto wakiwa wanapendana ama mama mmoja akiwa anampenda mtoto wa mwenzake, basi hata yule mama ambaye anapendwa mtoto wake anaweza akajirudi na akamaliza tofauti zake kwa yule mama ambaye anaona kabisa hayupo sawa naye. So TanashaDonna Oketch anaweza akajirudisha chini ili aweze kupatana na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ameonekana ni mwanamama ambaye akimkubali sana Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa TanashaDonna Oketch. Tumeona kabisa vitu vingi vimeweza kuongelewa kutokana na mtoto Naseeb Junior na Zari the Boss Lady, na kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady hajakosea kabisa kumpenda Naseeb Junior, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye amekuwa blessed sana, amekuwa akipendwa na kila mmoja, amekuwa kila mmoja akimchukulia Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za kweli watakuja kufanya hatari kubwa sana, lakini watakuja kuwa watu maarufu sana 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 sana. Ndiyo, wewe unaweza kumpa ubaya wako wowote ule Esma, lakini kwa safari hii hapa Esma hataki kupewa ubaya Hata kidogo, kwa sababu kitu ambacho cha kumuishi Naseeb Junior ambapo yeye ameweza kumuishi, lakini baba mwenye mtoto mwenye hajaweza kumuishi, alafu leo eti uende kusema Esma Platnumz ni mbaya. Hapo ndipo ambapo tunaweza kupata majibu kwamba hata vile vitu ambavyo anasingiziwaga Esma sometimes pia watu waweze kumute, kwa sababu you never know about secret ambayo ipo katika familia. Mtu anaweza kutumwa kama chambo, lakini haimaanishi kama mtu huyo hapo ni mbaya kwa mtu fulani. So kitu hiko hapo kimekuwa ni tofauti sana na kimekuwa kikiwasumbua sana mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu akiamini pia Esma ni mmoja kati ya watu ambao ni wanafiki na wanasababisha maisha yao yeye pamoja na baba yao Diamond Platnumz yasiwe vizuri. Lakini bwana Tanasha Donna Oketch ameonekana kumgea respect sana Esma kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukifanya kwa mwanae baada ya kumposti, lakini pia na kumwishi birthday. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa na ule moyo wa kurudisha fadhila kabisa.